وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهيكم عنه، إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا Mohammadyn وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Hii ni majlis ya pili katika kukidurusu kitabu hiki Al-Fiqhu Al-Muyassar fi Dawi al-Kitabi was-Sunnah, fiqhi iliyowepesishwa kwa mujibu wa kitabu na sunna. Tulianza mlango wa kwanza, kitabu Tahara, mlango unaozungumzia tahara, na Sheikh akaeleza kwamba mlango huu yashtamilu ala 10 abwab, chini yake kuna milango 10. Kwa hiyo tukauanza mlango wa kwanza katika hiyo 10 iliyopo chini ya kitabu Tahara. Mlango wenyewe fi ahkami tahara wal miyahi, ni kuhusiana na tahara na hayo maji ya kujitaharishia. Chini ya kipengele hiki cha tahara na maji ya kujitaharishia kuna masala kadhaa. Masala ya kwanza tukaeleza maana ya tahara, lakini vile vile masala hiyo ya kwanza imebeba umuhimu wa tahara na vigawanyo vya tahara. Tumeeleza kwamba tahara imegawanyika sehemu mbili, at-taharatu al-ma'nawiyya wa at-tahara al-hissiyya. Kuna ile tahara ya kimaana, nayo ni kujitahirisha moyo wako kutokana na ushirikina, maasiya na kila uovu. Na aina ya pili ya tahara ni at-tahara al-hissiyya, ile tahara inayoonekana kama vile kujisafisha mwili, kusafisha mavazi au kusafisha baadhi ya viwiliwili pale unapotawadha. Na hii ndiyo tahara ambayo inazungumziwa sana na wanazuoni wa fiqhi, na wanapotaja tahara hasa wanakusudia aina hii ya tahara, bimaana at-tahara al-hissiyya. Leo tunaanza na taarifu, definition ya at-tahara ambayo ni at-taharatu al-hissiyya. Taarifuha, utambulisho wake, taarifu yake. Qala wa hiya fi al-lughati an-nadhafa. Tahara katika matumizi ya lugha ya Kiarabu ina maana ya usafi. Wanazahatu min al-aqdhar, na kujisafisha na uchafu, ndiyo maana ya tahara kilugha. Wa fil istilahi, na katika istilah, maana ya kisomi, maana ya kifiqhi, tahara maana yake ni raf'ul hadathi, ni kuiondoa hadathi, wa zawalu al-khabathi, na kuondoa uchafu. Raf'ul hadathi ni kuondoka kwa hadathi, wa zawalu al-khabathi, na kuondoka kwa uchafu. Kuna tofauti ya hadathi na kuna tofauti ya uchafu. Wanasema alhadathu hadathi, sijui Kiswahili chake tutasemaje, maana hao Waswahili niliowasikia wanasema hivyo hivyo hadathi. Alhadath huwa wasfun qa'imun bilbadani, ni sifa ambayo ina utokea au inaitokea mwili. Yamna'u min as-salati, sifa ambayo ikiwepo katika mwili inazuia mtu kuswali. Wa nahwiha, na mfano wa vitu vinavyofanana na sala. Mimma yushtaratu lahu at-tahara, katika vitu ambavyo ni sharti kujitahirisha. Hiyo inaitwa alhadath. Hadathi ni kitu ambacho kinautokea mwili. Kinapotokea mwili hicho kitu Inakuwa ni sababu ya kuzuiwa kuswali mpaka pale utakapojitahirisha. Hiyo ni hadathi. Ama uchafu ni ule unaoonekana, mfano haja ndogo, haja kubwa na vile ambavyo vinaitwa kuwa ni vichafu. Huo ndio uchafu. Kwa hiyo mara nyingine uchafu unasababisha hadathi. Yani mfano mtu ameenda kujisaidia haja kubwa, ile haja kubwa ndiyo khabath, lakini ile hali anayokuwa nayo baada ya kujisaidia si maana hana udhu tena, udhu wake umetenguka. Kule kutengukwa na udhu ndio kunaitwa hadath. Tunaelewana? Kwa hiyo mara nyingine hadathi na uchafu vinakuwa vina mahusiano. Panapopatikana mara nyingine panapopatikana uchafu inapatikana kadhalika hadathi. Idhan tahara katika maana ya kisheria na ya kitaalamu ni raf'ul hadath, ni kule kuondoka kwa hiyo hadathi, kuiondoa hiyo hadathi, wa zawalul khabathi, na kuondoka kwa uchafu. Maana kuna vitu ambavyo vikiwepo katika mwili wako au mavazi yako ni lazima uviondoe, ndio hivyo vinavyoitwa uchafu. Qala wal muradu biirtifa'i alhadath. Sheikh anaendelea kutoa bayana zaidi. Wal muradu biirtifa'i alhadathi, na maana ya kuondoka kwa hadathi, izalatu alwasfi almani'i min as-salati, ni kuondoa kile kitu ambacho kinamzuia mtu kuswali. Biistimali alma'i, unakiondoa kitu hicho kwa kutumia maji, fi jamii albadan, katika mwili wote. In kana alhadathu akbara, ikiwa hiyo hadathi ni kubwa. Atakuja kuielezea hadathi kubwa ni ipi. Wa in kana hadathan asghara, lakini ikiwa ni hadathi ndogo, yakfi mururuhu ala a'dha'i alwudu'i binniya, inatosha tu maji kupita kwenye vile viungo vya kutawadha kwa nia. Ikiwa ni hadathi ndogo, maana yake inaondolewa kwa kutawadha. Na kutawadha ni kuosha baadhi ya viungo maalum, lakini ili uwe umetawadha lazima pawe na nia kwamba nafanya hivi, nia ni kutawadha. Na taban kila amali inapofanywa inafanywa kwa nia, na bila ya nia haiwezi kufikia yale malengo yaliyokusudiwa. Mathalan, kuoga janaba. Kuoga janaba, kuna kule kuoga janaba kulikokamilika, alafu kuna kuoga janaba kunakotosha au kunakotosheleza. Kuoga janaba kunakotosha hakuwa chani na kuoga kwa kawaida, kuoga kwa kujisafisha tu kawaida, au kuoga kwa ajili ya kupunguza joto au mfano wake. Bi maana unaenda bafuni unajimwagia maji kiasi ya kwamba maji yanaenea mwili mzima, sawa utatumia sabuni au la, umeoga. Kwa hiyo hata janaba katika steji yake ya chini unaweza ukaoga hivyo, madamu tu maji yatafika mwili mzima, inaweza ikatosha kwenye janaba. Lakini sasa kwa steji hii ya uogaji wa janaba, kitakachotofautisha kati ya uogaji wa kawaida na uogaji wa janaba ni nini? Ania. Ni nia. Maana yake ni kwamba inawezekana mtu ana janaba akaenda kuoga, lakini hakuoga kwa nia ya janaba, kwamba naoga tu kawaida, asubuhi naoga, hilo janaba bado lipo. Kadhalika aliyeosha viungo vya udhu, kaosha tu, sio kwa nia ya udhu, atakuwa na udhu? Hawezi akawa na udhu. Qala wa in kana hadathan asghara, na ikiwa ni hadathi ndogo, yakfi mururuhu ay mururu alma ala a'dha'i alwudu'i biniya, inatosheleza tu yale maji kupita kwenye viungo vya udhu kwa nia ya kutawadha. Qala wa in faqada almaa, na ikiwa huyo aliyekuwa na hadathi atakosa maji, au ajaza anhu, au akashindwa kuyafikia maji au kuyatumia maji, istamala ma yanubu anhu, atatumia kile kinachosimama nafasi ya maji, wa huwa turabu, nacho ni mchanga. Ala sifati alma'muri biha shar'an, kwa namna ambayo tumeamrishwa kuutumia huo mchanga. Wasayati dhikruha insha Allahu fi babi tayammumi, na maelezo yatakuja ya kina kuhusiana na kutayammam katika mlango wa kutayammam. Maana ya haya maneno ni kwamba aliye na hadathi Ni moja kati ya mawili, ima itakuwa ni hadathi ndogo au ni hadathi kubwa. Ikiwa ni hadathi kubwa anatakiwa aoge, ikiwa ni hadathi ndogo anatakiwa atawadhe, yani inatosha kutawadha. Na kama atakosa maji ya kuoga kwenye hadathi kubwa au ya kutawadha kwenye hadathi ndogo, anaruhusiwa kutumia mbadala wa maji, na mbadala wa maji kwenye kujitahirisha, sawaan ni kutokana na hadathi kubwa au ndogo. Mbadala wa maji ni nini? Mchanga. Qala fa taharatu alhissiyya, ikiwa hivyo ndivyo hiyo tahara inayohisiwa, tunaweza tukasema hivyo kwa kuonekana, ala nawaini, iko aina mbili. Taharatu hadathin wa takhtassu bilbadani, ni tahara ya hadathi ambayo inahusiana na mwili. Wa taharatu khabathin, na tahara ya uchafu, watakunu fil badani, na hii inawezekana ikawa kwenye mwili, wathaubi, inawezekana ikawa kwenye nguo, wal makani, inawezekana pia ikawa kwenye sehemu. Nimeruka.
Walmuradu bizawali lkhabath.
Tayib. Qala wal muradu bizawali al khabathi, ndio muhimu wa kuwa na kitabu, tofauti na hivyo ingekuwa mbele kwa mbele tena. Qala wal muradu bizawali al khabath, na maana ya kuondoa uchafu, ai maana yake zawalu najasa, ni kuondoa najisi, min albadani, kwenye mwili, wathaubi, au kwenye nguo, walmakani, na kwenye eneo. Kwa hiyo hapa anatupa mukhtasari wa hizi aina mbili za hadathi na khabath. Fataharatu alhisiya ala nawaini, hivyo basi tahara ya kuhisiwa iko aina mbili. Taharatu hadathi ni kujitahirisha kutokana na hadathi, wa takhtassu bilbadani, na hii inakuwa kwenye mwili tu, ima kwa kuoga ikiwa ni hadathi kubwa, au kwa kutawadha ikiwa ni hadathi ndogo. Na kinachoogeshwa huwa nini? Mwili. Na tukitawadha tunaosha nini? Viungo kwenye mwili. Kwa hiyo hadathi, kujitahirisha kutokana na hadathi kunahusiana na mwili, sawa iwe ni hadathi kubwa kwa kuoga au hadathi ndogo kwa kutayammam au kwa kutumia mbadala wa maji kwenye kuoga au kutayammam pale anapokosekana maji na mbadala wenyewe ni mchanga. Qala wa taharatu khabathin, na kujitahirisha na uchafu, watakunu fil badani, yani hiyo ni aina ya pili ya taharatu hisia. Wa taharatu khabathin, na kujitahirisha na uchafu, watakunu fil badani, na kujitahirisha na uchafu kunafanyika katika mwili, wathaubi, na nguo, wal makani, na sehemu, yani sehemu ambayo unataka kuitumia kwa ajili ya ibada. Hivi vyote vinahitajika. Unapojitahirisha mwili wako tayari kwa ajili ya kuswali, ni lazima vile vile nguo yako iwe safi na sehemu ambayo unataka kuswali iwe safi. Wa taharatu khabathin, kujitahirisha kutokana na uchafu inakuwa katika mwili, kama vile mtu anapojisaidia haja ndogo au haja kubwa, anajitahirisha kwa kujisafisha zile sehemu ambazo ni njia za kutokea hiyo haja kubwa au haja ndogo. Wathaubi, na kujitahirisha kutokana na uchafu kunaingia pia kwenye nguo. Nguo imeingiwa na haja kubwa au haja ndogo, unatakiwa uitahirishe. Walmakani, na sehemu ambayo unataka kuswalia ni lazima pia ili uitahirishe. Qala walhadathu ala naw'aini, hivyo basi hadathi imegawanyika sehemu mbili. Hadathun au hadathin asghara wa huwa ma yajibu bihi alwudu. Sehemu ya kwanza ni hadathi ndogo, nayo ni ile ambayo inawajibisha udhu. Wa hadathun akbar, na hadathi kubwa, wa huwa ma yajibu bihi alghusl, nayo ni ile ambayo inawajibisha kuoga. Taban hivi vitu vinatajwa kwa mukhtasar. Ili uwe na hadathi ndogo, kuna vitu vinaitwa nawaqidhu alwudu, vitengua udhu. Vitengua Udhu. Na miongoni mwa vitengua udhu ni kutokwa na haja kubwa au haja ndogo. Wenyewe wanasema khuruju shay'in min ahadi as-sabilaini, kutokwa na kitu kwenye moja kati ya njia mbili, ima upepo au haja kubwa kabisa, au mtu ameenda kujisaidia haja ndogo. Min nawaqidhi alwudu. Wa min nawaqidhi alwudu'i aidan an-nawm, katika vitengua udhu ni pamoja na kulala, yani ule usingizi ambao ni usingizi hasa, sio kugotea au kusinzia. Maana kuna ile mtu kakaa kwenye darasa alafu anachangamka tena, alafu anapima tena mizani ikikaribia kufika chini anainua juu. Huko ni kusinzia, hakubatilishi udhu, kwa sababu mara nyingi anayefanya hivyo hasa akiwa amekaa mutamakinan, yani kikao ambacho yuko madhubuti, ni ngumu sana kulala mazima. Lakini kama atalala usingizi wa kupitiliza mpaka akafikia wakati anakoroma, wanasema usingizi huo unabatilisha udhu. Na vibatilishi vingine mbalimbali ambavyo vimetajwa na wanachuoni kwa mujibu wa dalili. Vikitokea hivyo, hapo mtu anakuwa amesibiwa na hadathi ndogo na anatakiwa atawadhe. Ama hadathi kubwa inatokea kwa njia ya kupata janaba, kwa namna yote vile ya janaba, iwe ni kwa tendo la ndoa au kwa kuota au kwa kutokwa na manii kwa matamanio, tayari hilo ni janaba. Au mwanamke aliyemaliza nifas au aliyemaliza alhaidh, huyo naye anatakiwa ajitahirishe kwa kuoga. Hivyo hadathi hiyo ambayo inawajibisha mwenye nayo kuoga inaitwa hadathi kubwa. Qala wal khabathu, na uchafu, ala thalathati anwa', nao umegawanyika sehemu mbili. Uchafu hadathi, uchafu sehemu tatu. Hadathi imegawanyika sehemu mbili, kubwa na ndogo. Ndogo tunaiondoa kwa kutawadha au kutayammam inaposhindikana kutawadha, na kubwa tunaiondoa kwa kuoga au kutayammamu pale inaposhindikana kuoga. Qala wal khabath, na uchafu sasa, ala thalathati anwa', nao umegawanyika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza, khabathun yajibu ghasluhu, ni uchafu ambao ni wajibu kuosha, kujisafisha sehemu ambayo itaingia uchafu huo, kama mfano wa haja kubwa na haja ndogo. Yaani wewe mwenyewe ukijisaidia unatakiwa ujisafishe. Asili ni kutumia maji, au hiyo haja ikiingia sehemu hiyo, sehemu pia unaisafisha kwa nini? Kwa maji, kwa sababu alghaslu ni kusafisha kitu kwa maji. Kwa hiyo katika uchafu kuna uchafu unasafishwa kwa maji. Wa khabathun yajibu nadhuhu, na kuna aina ya uchafu, tunatumia Kiswahili gani? An-nadhu ni kule kurashia rashia yani. Wa khabathun yajibu nadhuhu, na kuna aina ya uchafu unaondoshwa kwa kurashiwa maji, kwa kurashiwa maji. An-nadhu ni kurashia. Na katika uchafu unaondolewa kwa kurashiwa maji ni mkojo wa mtoto mdogo ambaye hajaanza kula, bado ananyonya, wa kiume, mtoto wa kiume ambaye hajaanza kula, bado chakula chake ni maziwa ya mama yake tu. Huyu mtoto wa kiume anapoikojolea nguo au sehemu yoyote, tukitaka kuisafisha tunarashia rashia tu maji, wala hakuna haja ya kusugua na kukamua, tunarashia rashia tu khalas. Yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra. Lakini mtoto wa kike sawaan ananyonya au ameanza kula, mtu mzima kwa mdogo, kwa mtoto wa kike wako sawa, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwamba mtoto wa kiume haja yake ndogo inasafishwa kwa kurashiwa maji na mtoto wa kike kwa kuoshwa. Kwa hiyo mtoto wa kike akijisaidia sehemu haja ndogo Haitoshi tu kurashia maji, bali panaoshwa. Lakini mtoto wa kiume kama bado ananyonya, hajaanza kula, akijisaidia haja ndogo, tukitaka kusafisha tunarashia. Taban kwenye haja kubwa hatman yote lazima tutasafisha kwa maji. Kwa hiyo wakhabathun yajibu nadhuhu, na kuna uchafu ambao ni wajibu kuondoa kwa kurashia maji. Wa khabathun, na kuna uchafu mwingine aina ya tatu, yajibu mashuhu, ni wajibu kufuta na kuupangusa. Kuna uchafu kusafisha kwake ni kufuta au kupangusa. Yani mfano ni sunna kuswali na viatu, ile sehemu ambayo ni rafiki kutumia viatu, lakini sio sehemu kama hii. Sehemu kama hii sunna kuswali bila viatu. Lakini sehemu mfano tunaswali tu sehemu ya wazi, tumekanyaga ardhi tu kawaida, hapo sasa sunna ya kuswali kwa viatu inafanya kazi. Na katika mambo ya ajabu, na nyinyi mmeyaona haya, inatokea mara nyingine kwenye kumswalia maiti. Tunaswalia sehemu ya wazi, barabarani, kwenye uwanja. Sasa baadhi ya watu katika maajabu wanayoyafanya ni kinyume na sunna, ana viatu, anavua viatu, alafu anasimama juu ya viatu hivyo hivyo viatu vyake. Ukimuuliza haifai kuswali na viatu. Sasa wewe umeswali na nini? Kavua viatu, hajavika kando, yeye anakanyaga juu ya viatu. Na tunajua tunaposwali inahitajika taharatul makan, yani usafi wa ile sehemu ambayo tunaswali. Na hii ndio inaitwa raf'ul khabath, kuondoa uchafu kwenye mwili, kwenye nguo na kwenye sehemu. Wa khabathun yajibu mashuhu, tumetoa mfano wa kiatu. Ni sunna kuswali na kiatu pale ambapo mazingira yanaruhusu, lakini kiatu kinapokuwa na uchafu inatosha kukisafisha kwa kukifuta. Khalas, umeangalia hivi kidogo kuna kitu sio safi, unakwaruza tu hivi, kikishaondoka khalas, wala hakuna haja utafute maji upige kiu, inatosha. Kama ambavyo tunapotawadha, mfano mtu akiwa amevaa hofu au soksi zilizovuka kongo mbili, hizi fundo mbili za miguu, inafaa anapofika maeneo hayo, badala ya kuvua soksi au hofu yake akapangusa tu juu, madamu alivaa soksi akiwa ana udhu. Na hiki ni kipindi nyeti sana kueleza mambo mfano haya, hasa kwa Arusha. Hatujui mikoa mingine, lakini takriban mikoa mingi ya baridi Tanzania hivi sasa ndio baridi, alhamdulillah. Kwa hiyo mara nyingine mtu anataka kwenda kutawadha, anafikiria na hizi soksi, maana katika sehemu zinazouma kwenye baridi ni pamoja na miguu. Nivue tena soksi nikachezee baridi. Kama ulizivaa soksi zako ukiwa na udhu, alafu udhu wako ukatenguka, unapokwenda kutawadha tena hakuna haja hata uvue hizo soksi, madamu zimevuka kongo mbili. Maana siku hizi kuna aina mbalimbali za soksi. Kuna soksi yani unafunika unyayo tu, utasema umepaka aina. Kuna vingine vinakuja hapa juu kidogo, na kuna soksi mashallah zinavuka kongo mbili, nyingine zinakuja mpaka kwenye magoti. Kwa hiyo soksi ili uweze kutawadha ni lazima iwe kuipangusa, iwe imevuka fundo mbili za miguu. Taban haya masala pia yatakuja biidhnillah. Kwa hiyo hiyo ni aina au ni mfano wa aina ya uchafu ambao unaondolewa kwa kupanguswa. Kwa hiyo uchafu kwa aina tatu kwa mujibu unavyosafishwa. Kuna uchafu unaoshwa, kuna uchafu unanyunyiziwa tu maji, kuna uchafu unapanguswa. Tumemaliza masala ya kwanza ambayo ni kueleza maana ya tahara, kubainisha umuhimu wake na vigawanyo vyake. Tumeona kwamba tahara ni kuondoa hadathi na kuondoa uchafu, na tahara imegawanyika sehemu mbili, tahara ya kimaana na tahara ya kihisia. Lakini hiyo ya kihisia nayo pia imegawanyika sehemu mbili. Tahara ambayo inahusiana na mwili, kuondoa hadathi, na tahara ambayo inahusiana na mwili na nguo na sehemu ambayo ni kuondoa uchafu. Almas'ala thania, mas'ala ya pili, bado tuko katika mlango wa tahara. Almau alladhi tahsulu bihi tahara, ni maji aina gani sasa ambayo unaweza kujitahirisha nayo? Tumejua aina za kujitahirisha, ni maji gani ambayo yanafaa au yana sifa ya kutumika kuwa ni maji ya kujitahirisha nayo. Qala at-tahara tahtaju ila shay'in yutatahharu bihi, kujitahirisha kunahitaji kitu ambacho utatumia ili ujitahirishe kwacho. Yazulu bihi an-najas wa yarfa'u bihi al-hadath, kitu ambacho kitaondoa najisi na kitaondoa hadathi. Wa huwa al-ma, kitu chenyewe ni maji. Taban maji ndiyo msingi wa kujitaharishia, maji ndiyo namba 1. Hivyo vingine vikija vinakuja katika mlango wa dharura. Taban kuna vitu mbadala kwenye kujitahirisha. Kama mfano mtu ameenda kujisaidia, asili anatakiwa atumie maji, lakini akikosa maji kuna kitu kinaitwa alistijmar. Unaweza kujitahirisha kwa kutumia mawe, unaweza kujitahirisha kwa kutumia makaratasi, toilet paper na mfano wake, unaweza kujitahirisha kwa kutumia majani ya mti na vitu mfano wa hivyo. Lakini asili ya kitu cha kujitaharishia nini? Ni maji. Kwa hiyo usikimbilie mbadala wakati asili ipo. Qala wal ma'u alladhi tahsulu bihi at-tahara, na maji ambayo yana sifa ya kujitaharishia, huwa al-ma'u at-tahur, ni maji safi. Lakini maji ambayo yanaitwa tahur ni maji ambayo yana sifa hizi mbili, Sababu anasema anachuoni kuna tofauti kati ya maji tahir kwenye lugha ya Kiarabu na maji tahur. Tahir na tahur kuna tofauti kwa mujibu wa sifa zilizomo kwenye hayo maji. Kwa hiyo maji ambayo tunatumia kujitahirishia yanaitwa almau tahur, ni maji safi. Wa huwa nayo at-tahiru fi dhatihi. Jambo la kwanza, hayo maji yanayoitwa tahur yenyewe ni masafi. At-tahiru fi dhatihi, yenyewe ni masafi. Almutahhiru li ghairihi, yanaweza kusafisha kingine. Maana si kila maji masafi yanatumiwa kusafishia kitu, si ndio? Maji ya dafu mfano, si ni maji safi? Nayo pia sinaitwa maji. Maji ya dafu ni maji, lakini katika hali tu ya kawaida. Naye anatumia maji ya madafu kuoshea vyombo. Hata kwa wao wanaishi madafuni huko kwenye milazi, hawatumii maji ya madafu kuoshea vyombo. Soda nayo pia ni maji. Juisi pia ni maji, ni masafi kweli, lakini matumizi yake sio kusafishia, yana matumizi mengine. Kwa hiyo maji ambayo yanatumika kwenye kujitahirishia yana sifa mbili. Sifa ya kwanza, at-tahiru fi dhatihi, yenyewe ni safi. Almutahhiru lighairihi, yanaweza kutumika kusafisha kingine. Maji yenye sifa hizi mbili yanaitwa tahur. Yenye sifa moja kwamba ni masafi tu yanaitwa tahir. Qala wa huwa, na maji haya ambayo mtu anaweza kujisafishia, albaqi ala asli khilqatihi, ni yale maji yaliyobaki katika asili ya maumbile yake, hayajachanganywa yakaharibiwa yakavurugwa yakafanywa vipi yakafanywa vile, hapana. Huwa albaqi, ni yale maji yaliyobaki ala asli khilqatihi, kwenye asili ya umbile lake. Ai, maana yake ala sifatihi allati khuliqa alaiha, ni yale maji yaliyobaki kwenye sifa yake ile ambayo Allah aliyaumba na sifa hiyo. Sawaan kana nazilan minas samai, sawa sawa maji hayo yawe ni ya mvua yaliyoshuka kutoka mbinguni, kalmatari, kama maji ya mvua, wa dhaubi thuluji walbaradi, na maji yaliyoyayuka yaliyotokana na theluji au barafu. Kuna tofauti ya theluji na barafu. Maji ya mvua au yale yaliyoyayuka kutoka kwenye theluji na barafu. Taban theluji wanakusudia yale maji yaliyogandishwa, yamewekwa labda kwenye friji, yakiyayuka yale bado ni maji, yana sifa yake ile ya kawaida, unaweza kuyatumia. Albarad wanaita habul muzni, ni ile mvua sasa ya barafu, yale maji yanayotoka wapi?
Mbinguni, ikiwa ni barafu barafu, yale pia yakiyayuka unatawadhia, sababu ni maji yanabaki katika maumbile yake. Au jariyan fil ardi, au maji yanayotembea ardhini, kama il anhari, kama maji ya mito, wal uyun, na chemchem, wal abar, na visima, wal bihar, na maji ya bahari. Hayo ni maji ambayo yamebaki katika asili yake. Yani mfano maji ya baharini ni maji ya chumvi, si ndio? Alisi kadhalika. Na maji ya ziwani ni maji matamu. Lakini haya ya ziwani, hiyo ndio sifa yake, yameumbwa hivyo, hayajatiwa sukari. Na haya ya baharini nayo pia yameumbwa hivyo, hayajatiwa chumvi. Ijapokuwa kwenye maji ya bahari paliwahi kuleta mushkila kidogo kwenye vichwa vya masahaba, sababu waliona kweli maji maji, lakini mbona haya ukilinganisha na maji ya mvua, maji ya mtoni, maji ya maziwani, maji ya chumvi haya yana chumvi kweli, mpaka yanaitwa maji ya chumvi. Haya kweli yatafaa kutawadhia haya? Lakini kwa huu msingi, haya maji yapo katika maumbile yake yaliyoumbwa na Allah, ni masafi, yanaweza kutumika kusafishia kitu kingine. Masahaba siku moja wakamuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya Rasulullah, inna narkabu al-bahra, na hadithi itakuja, wa nahmilu ma'ana al-qalila min al-ma afanatawaddau bima'i al-bahri, ewe Mtume wa Allah, sisi tunasafiri kwa njia ya bahari na tunabeba maji kidogo, maji safi kwa ajili ya kunywa, maji matamu kwa ajili ya kunywa. Tukitawadha na hayo maji tutazidiwa na kiu, na maji mengine yaliyopo ni maji ya bahari huko baharini. Afanatawadhau bima'il bahri, je, tutawadhe kwa maji ya chumvi? Kwa maji ya nini? Ya chumvi, kwa maana maji ya baharini. Bwana Mtume akasema huwa tahuru ma'uhu alhillu maitatuhu. Kwa hiyo maji yale ya baharini hayana mushkila. Swali linakuja, yale si ya chumvi? Umechemsha maji yako ukayatia chumvi yakakolea yakawa kama ya bahari, hayo waweza kutawadhia? Hilo msifanye haraka, hilo jibu linakuja huko mbele. Lakini kwenye maji ya bahari hakuna mushkila kwamba inafaa kutawadhia maji ya bahari. Kwa hiyo almau tahur, maji safi ni yale ambayo yenyewe ni masafi, yanaweza kutumiwa kusafisha kingine, na ni yale maji yaliyobaki kwenye asili ya maumbile yake, hayajabadilishwa kwa kutiwa kitu kingine. Mfano haya maji yaliyoyataja, maji ya mvua, theluji, barafu, maji ya mito, chemchem, visima, bahari. Liqaulihi ta'ala, inafaa kuyatumia haya kwa mujibu wa maneno ya Allah, wa yunazzilu alaykum minas samai ma'an liyutahhirakum bihi, na Allah anakuteremshieni kutoka mbinguni maji ili awatahirishe kwayo. Hii ikawa ni dalili kwamba maji ya mvua ni maji tahur, yani yenyewe ni masafi na yanatumika kujisafishia. Tayyiba, maji ya mvua yana rangi gani jamani? Colorless, eh? Na maji yote nafikiri ni colorless. Yatalawanu bilauni inaihi, yanachukua rangi ya chombo chake. Lakini kuna maeneo maji ya mvua yakipita yanachukua rangi tofauti. Mfano kwenye nyumba za makuti, maji ya kikingwa ambayo yamepitia kwenye kuti, viungo vile watu wanawezekea viungo kwenye kuti, yani makuti kwenye viungo mpaka yanaingia kwenye ndoo, yanakuwa na rangi kama chai ya rangi. Ile sio rangi yake ya asili. Sawa sawa. Haya yamechanganyika kitu mpaka yamebadilika rangi. Nayo je, yatakuwa tahir au la? Hiyo kesi itakuja sawa na yale maji ya kutia chumvi, Tutakuja huko. Lakini tukiyazungumzia maji ya mvua kawaida, yanajulikana kwamba hayana rangi, bali rangi yake ni rangi ya chombo chake kama yalivyo maji mengine. Wayunazilu alaykum minas samai ma'an liyutahhirakum bih, Allah anakuteremshieni kutoka mbinguni maji ili yakutahirisheni kwayo. Waliqaulihi ta'ala wa anzalna minas samai ma'an tahura, lakini vile vile maji ya mvua ni maji safi kwa mujibu wa maneno ya Allah, wa anzalna minas samai, na tunashusha kutoka mbinguni, Taban na maana ya mbinguni ni mawinguni, Sawa sawa, kwa sababu Waarabu kila kilicho juu kinaitwa mbingu. Tunajua mvua haishuki kutoka mbinguni, ni mawinguni. Yani mbingu hiyo ambayo ni moja katika mbingu saba, mvua haitoki huko, yanatoka hapa tu juu hapa panapokusanyika mawingu yakakamuliwa, ikashuka nini? Mvua. Lakini Allah anasema tunateremsha kutoka mbinguni. Kwa hiyo maana ya mbingu hapa ni mawinguni. Na mawinguni kunaitwa mbinguni kwa sababu mawingu yako wapi? Juu. Na kila kilicho juu kwa Waarabu kiko mbinguni, hicho ni samaa hiyo. Waanzalna minal mu'sirati ma'an thajjaja. Mu'sirat hayo mawingu yanayokamuliwa. Kwa hiyo Allah maji ya mvua akayaita kuwa ni maji tahur, yani at-tahiru fi nafsihi al-mutahhiru li ghairihi, ni maji ambayo yenyewe ni masafi na yanaweza kutumika kusafishia kingine. Walikauli nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kwa maneno ya Mtume alayhi salatu wasalam, Allahumma ighsilni min khataayai, ewe Allah nioshe kutokana na machafu yangu, nisafishe, bilmai, kwa maji, wathalj, na theluji, walbarad, na barafu. Kwa hiyo maji yanayotokana na theluji na barafu maana yake pia ni maji safi. Ndio maana Bwana Mtume aliomba hii dua, Allahumma ighsilni min khataayai, kwa maji, theluji na barafu. Waliqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam an ma'il bahri, na kuhusiana na maji ya bahari kuwa ni masafi yanafaa kujisafishia, ni kwa maneno ya Mtume alayhi salatu wasalam, huwa tahuru ma'uhu, maji ya baharini ni tahara. Katumia neno at-tahur, na tumesema maji ambayo yanaitwa tahur ni maji ambayo yana sifa ngapi? Mbili, yenyewe ni safi na yanaweza kutumika pia kujisafishia, yanaitwa tahur. Kwa hiyo maji ya bahari, Bwana Mtume akasema huwa tahuru ma'uhu, maji yake ni safi, unaweza kujisafishia. Alhillu maitatuhu, kilichokufa baharini pia ni kisafi, bi maana kinaweza kutumika madamu ni cha baharini. Hapa wanaokusudiwa samaki, maana viumbe wa baharini wanaitwa samaki, hata kama wako aina tofauti tofauti. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya dalili zinazoonyesha kwamba haya maji yaliyotajwa hapa ni maji safi. Qala wala tahsulu at-taharatu bima'i'in, nukta muhimu hii. Wala tahsulu at-taharatu bima'i'in ghairi al-ma', wala mtu hawezi kujitahirisha kwa kimiminika tofauti na maji. Na maji yanamiminika, kwa hiyo huwezi kutafuta kimiminika kingine tofauti na maji ukajitahirisha kupitia kimiminika hicho. Kalkhalli, kama vile siki, walbenzin fuel, diesel na petroli, huwezi kujitahirisha na hivyo. Wal asir, na juisi, wal laimun, na limau. Kakamua maji ya limau kwamba mimi natawadha kwa maji ya limau, hapana, sio maji hayo, hata kama ni maji lakini sio maji ya kujitahirishia. Qala wa mashabaha dhalika, na vingine vinavyofanana na hivi. Sababu katika hali ya kawaida hata kama petroli ni kimiminika, lakini kinaitwa petroli, hakiitwi maji. Hata kama juisi ni kimiminika, inaitwa juisi, haitwi maji. Qala wa mashabaha dhalika, na vingine vinavyofanana na hivi. Maziwa huwezi ukajitahirisha kupitia maziwa kwamba natawadha maziwa au naoga maziwa. Liqaulihi ta'ala, kwa maneno yake Allah azza wa jalla, falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba, pale mnapotaka kujitahirisha alafu msipate maji, fanyeni nini? Fatayammamu sa'idan tayyiba, mnatakiwa mtayammam kwa kutumia mchanga safi. Kwa hiyo ima maji au mchanga, hakuna mbadala mwingine, maji au mchanga. Kwa hiyo hata kama una maziwa lita zako 20, sema kwa baridi hii hivi na hivi, mimi nachemsha haya maziwa hata lita moja natawadhia, sinataka kwenda kufanya khairi bana. Na Allah anasema fattaqullaha mastata'tum, maziwa hayajawekwa kwa matumizi hayo, hiyo ni israfu. Zaidi ya israfu ni kwamba kama ni udhu utakuwa huna udhu, zaidi ya kuchezea maziwa. Kama ni kuoga utakuwa bado hujaoga kwa lengo la kuondoa hadathi, itakuwa hiyo hadathi bado Ipo. Kuliingia kamchezo hapo Dar es Salaam kwa wale wanaopenda kupendeza sura, wakawa wanaogea maziwa wenyewe, wanasema wanaoga na nini? Wanaoga na maziwa. Ikiwa lengo la kuoga na maziwa ni kuondoa hadathi, hadathi haiondoki. Kwa hayo malengo mengine Allahu aalam. Qala falau kanat at-taharatu tahsulu bima'in ghairi al-ma' lanuqila adimu al-ma'i ilayhi wa lam yunqal ila at-turab. Na lau ingelikuwa kimiminika kingine tofauti na maji kinaweza kutumika kwenye kujitahirisha, huyu aliyekosa maji ingeelekezwa hivyo, asingeelekezwa kwenye mchanga. Kama ikiwa umekosa maji basi unaweza kutumia kimiminika chochote. Allah anasema falam tajidu ma'an, mkikosa maji fatayammamu sa'idan tayyiba. Kwa hiyo njia ni mbili, tumia maji namba 1, yamekosekana tayammam. Tayyib, huna mas'ala tati, kuna masala yanakuja hapa. Umekosa maji, umekosa hata mchanga wako tayamamia, linawezekana hili? Yani upo katika hali hata vumbi hapo hamna, yani hakuna maji wala hakuna mchanga, wafanyaje? Wanachuoni kuna masala wanaita salatu faqidi tahuraini, swala ya yule aliyekosa vitahirishi viwili, bi maana kakosa maji, kakosa pia na mchanga. Ijapokuwa hizi ni ahwal nadira jiddan, ni hali zinaweza kutokea, lakini ni nadra sana. Kama ambavyo kuna hali nyingine pia wanaizungumza wanachuoni, swala ya mtu aliyekosa nguo ya kujistiri, sio nguo, kakosa namna ya kujistiri, yani hana nguo wala hana majani wala hana maboksi, hana chochote, yupo kama alivyozaliwa, na muda wa swala umefika, na hana matarajio ya kupata nguo ndani ya muda wa swala, afanyaje huyu? Haya mengine tutakuja kuyamalizia mwisho wa mlango. Yaani tukimaliza mlango wa tahara alafu hakuna hiki kipengele kwamba aliyekosa maji na mchanga afanyaje, nikumbusheni ili tuseme atafanyaje inshallah. Lakini tunamuombea asikose, asije akatupa tabu.
Lakini mara nyingi sio kukosa, unakuta anaumwa hatumii maji, alafu mvua imenyesha, kuna tope, ana udongo wa tayama, ndio hali inatokeaga.
Ndio kakosa huyo. Maana kukosa sio lazima kuwa havipo, vinaweza vikawepo alafu huwezi kuvitumia, pia ni kukosa. Almas'ala thalitha, mas'ala ya tatu. Qala alma'u idha khalatathu najasatun. Tushazungumzia maji yanayotumika kwenye kutawadhia ni maji safi ambayo yamebaki kwenye asli ya maumbile yake. Kwa hiyo anataka kuzungumzia maji yanapochanganyika na najisi, nini hukumu yake? Qala alma'u idha khalatathu najasatun, maji yanapoingia najisi, faghayyarat ahada awsafihi thalatha, yakabadilisha moja kati ya sifa zake tatu, sifa za maji. Rihahu, yakabadilisha harufu yake, au ta'mahu, au ladha ya maji yenyewe, au launahu, au rangi yake. Tukumbuke kilichochanganyika na maji ni najisi, lakini sawa sawa, najisi inapochanganyika na maji ikabadilisha moja kati ya sifa tatu za maji, ikabadilisha rangi, ladha au harufu, fahuwa najisun bil ijma' la yajuzu isti'maluhu, maji hayo yanakuwa yamenajisika, hayafai tena kutumia kwa ajili ya kujitahirisha. Tumeelewana? Taban hapa tunazungumzia tahara, inawezekana yakafaa kwenye mambo mengine, lakini kwenye kujitahirisha hayafai. Qala fala yarfa'u alhadath, hayaondoshi hadathi, wala yuzilu alkhabath, wala hayaondoshi uchafu. Tumeelewana? Tunajua uchafu ni nini. Kwa hiyo hayaondoshi hadathi wala hayaondoshi uchafu, sawaan kana kathiran au qalila, iwe ndogo au kubwa. Tunimaliza. Qala amma in khalatathu an-najasa wa lam tughayyir ahada awsafihi, Ama maji yanapoingia najisi alafu isibadilike yoyote katika sifa zake tatu, rangi ikabaki ile ile, harufu ikabaki ile ile, ladha ikabaki ile ile, tunafanyaje hapa? Je, ni masafi? Tuache haraka kwanza. Qala fa in kana kathiran, hayo maji yakiwa ni mengi, lam yanjus wa tahsulu at-taharatu bihi, hayatachafuka na unaweza kujitahirisha nayo. Maji mengi ni yapi? Tutakuja kuona pia. Wa amma in kana qalilan fayanjusu, lakini yakiwa machache yananajisika, yani yanachafuka kwa lugha ya adabu, yanachafuka. Maji yameingia najisi, hajabadilika rangi, harufu wala ladha. Yakiwa mengi hayachafuki, yakiwa kidogo yanachafuka. Mengi na kidogo ni yapi? Qala wa amma in kana qalilan fayanjusu wala tahsulu at-taharatu bihi, yakiwa kidogo yanachafuka na mtu hawezi kujitahirisha nayo. Qala wa haddu al-ma'i al-kathiri, na kipimo cha maji mingi hayo ambayo hayanajisiki, ma balagha kullataini fa akthar, ni yale yaliyofika kulateni na zaidi. Haya, kulateni ndio madubosha gani tena jamani? Hii lugha ya makulateni ipo, na siku hizi tunatumia kulateni kila penye kitangi ambacho panatunzwa maji ya kutawadhia au kwa matumizi mengine, watu wanaita kulateni. Haijalishi lina ukubwa gani na ujazo gani, madamu tu ni maji ambayo yanawekwa sehemu, kama ilivyo pale kwenye msikiti wa Kuba. Ukiingia sehemu ya kutawadhia, yale maji si yametunzwa kwenye kitangi kile, yanakuwa baridi. Wenyewe Waswahili wa zamani wasema kulateni, kanichotee maji kwenye hilo kulateni. Na makulateni ya siku hizi yana bomba, ya zamani ilikuwa ni kata, unakwenda kuchota kwa kata. Lakini hasa ujazo wa kulateni ni kiasi gani? Maana siku hizi tunatumia ujazo wa lita. Ujazo wa nini? Wa lita. Kulataini ni kiasi gani? Kulataini wanachuoni wametofautiana katika kuikadiria, lakini kwa makadirio ya hapa ni wastani. Kulla moja ni wastani wa lita 160 na nusu. Kwa hiyo ukifanya mara mbili 321 almost. Kwa hiyo wanaokadiria wanaanziaga hapo 300, 307 ukienda mpaka 321. Hayo ndiyo maji mingi, lakini ina maana yakiwa chini ya hapo hayo ni kidogo. Sinaelewana? Lita 300 na kitu, sio maji kidogo. Kwa hiyo ikiingia najisi kwenye maji yenye ujazo huo, halafu haijabadilisha rangi, harufu wala ladha, hayo maji tawadhia chini ya ujazo huo. Yakiwa chini ya ujazo huo unatakiwa ustawadhie. Yakiwa kwenye kulateni na kuendelea unatawadhia. Qala wal qalilu, yani wa haddu al-ma'i al-kathir ma balagha qullatayn fa akthar, na kiasi cha maji mengi ni yale yaliyofika kulateni na ziada. Wal qalil ma duna dhalika, na maji kidogo ni yale yaliyo chini ya hapo. Qala wad-dalilu ala dhalika, na dalili juu ya hili hadithu Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam innal ma'a tahurun la yunajjisuhu shay. Bwana Mtume anasema hakika maji ni safi, hayachafuliwi na chochote. Hii ni hadithi ya kwanza. Maji ni masafi, hayachafuliwi na chochote. Hadithi hii inaeleza kwamba hakuna maji yanayoweza kuchafuka, si ndio manake? Madamu tu ni maji safi, hayachafuliwi na chochote, lakini unaichanganya na hadithi nyingine. Qala wa hadithu Ibn Umar radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, na hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu anhuma kuwa Mtume amesema idha balagha alma'u qullatayn lam yahmil alkhabath, maji yanapofika kulateni hayabebi uchafu.
Kwa hiyo maana ya maneno ya Mtume innal ma'a tahurun la yunajisuhu shay ni yale yaliyofika kulateni. Yakiwa chini ya kulateni yanaweza kubeba uchafu, yanaweza kuathiriwa na uchafu, na yakiingia uchafu basi hayo si ya kujitahirishia, si kwa kuondoa hadathi wala kwa kuondoa uchafu. Hivi tunapokwenda mwisho tutakuja kuulizana jamani, ndiyo maana ya fiqh. Kwa hiyo hii darsa itakuwa tofauti kidogo na hadithi. Mwisho zikibaki dakika 5 hivi darsa itasimama ili tuulizane maswali kwenye yale tuliyoyasoma. Hayatishi maswali ya kawaida tu, wala tusilikimbie darsa kwa sababu tumesema kuna maswali. Ni kuendelea kukumbushana kwa mukhtasari kile ambacho tumekisoma. Almas'ala arrabi'a, mas'ala ya nne, alma'u idha khalatahu tahirun. Tumeona maji yanachanganyika na najisi, hukumu yake ni ipi? Sasa maji yanachanganyika na kitu safi, je, hicho kitu safi kinabadilisha hukumu ya maji? Qala alma'u idha khalatathu madatun tahira, maji yanapochanganyika na kitu safi, mfano kauraqi al-ashjari au sabun au al-ushnan au as-sidr au ghairi dhalika min al-mawadi at-tahira, kama vile majani ya mti, sabuni, ushnan, harita ile miti ya sabuni, yani kwa lugha nyingine. Hapo zamani za kale wazee walikuwa wanatumia, au sidr au mkunazi au ghairi dhalika min almawadi at-tahira, au kingine chochote katika vitu safi. Huu ni mfano tu. Qala walam yaghlib dhalika almukhalitu alayhi, na hicho kilichochanganyika na maji hakijaghilibu maji. Sawa sawa, yani kweli maji yameingia sabuni, lakini bado maji yana nguvu kuliko sabuni. Sababu inawezekana maji yakaingia sabuni alafu sabuni ikawa inaonekana kuliko maji. Yani maji yale yametekwa na sabuni kiasi ya kwamba yanaitwa maji ya sabuni. Sasa hiyo kesi inakuwa nyingine. Qala walam yaghlib dhalika almukhalitu alayhi, na hicho kilichochanganyika hakija yaghilibu maji. Fasahihu annahu tahurun yajuzu at-tatahhuru bihi min alhadathi wan najasa, yani wal khabath. Sahihi ni kwamba maji hayo ni safi, yanafaa kujitahirishia kutokana na hadathi na uchafu. Lianna Allah subhanahu wa ta'ala qal, kwa sababu Allah amesema, wa in kuntum marda, mnapokuwa wagonjwa, au ala safarin au safarini, au jaa ahadun minkum min alghaib, au mtu ametoka kujisaidia, au lamastumun nisaa, au mmekutana na wake zenu, mmefanya tendo la ndoa, falam tajidu ma'an, alafu msipate maji ya kujitahirishia, fatayammamu, tayamamuni sa'idan tayyiba, kwa kutumia mchanga safi. Famsahu biwujuhikum wa aydikum, panguseni nyuso zenu na mikono yenu mnapokuwa wagonjwa au mnapokuwa safarini mkahitaji kutawadha taban, au mtu ametoka kujisaidia au amekutana na ahli yake, anatakiwa aoge. Kama ni kutawadha atawadhe pale anapokuwa na hadathi ndogo. Lakini mkakosa maji ya kutawadhia, fatayammamu, tayamamuni sa'idan tayyiba, kwa kutumia mchanga safi. Qala falafdhul ma'i, neno maji, fil ayati, katika aya hii, nakira fi siyaqi nafyi, ni nakira imekuja katika tungo ya kukana na kupinga. Fayaumu kulla ma'in, hivyo basi maji yaliyokusudiwa hapa ni kila maji. La farqa baina alma'i alkhalis walmakhlut, hakuna tofauti kati ya maji halisi na yaliyochanganyika na kingine, madamu tu hicho kingine hakijaghilibu yale maji yakapoteza jina la maji, yakapoteza jina la nini? La maji, bado yanaitwa maji. Taban yakipoteza jina la maji, hayo maji yanachukua hukumu ya hilo jina, kwamba ikiwa ni maji ya sabuni, hayo maji ya sabuni, sio ya kutawadhia, ya kufulia hayo.
Waliqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam linniswati allati qumna bitajhizi ibnati, lakini pia kwa maneno ya Mtume alayhi salatu wasalam alipoambia wale wanawake waliokuwa wanamuosha binti yake, nafikiri Zainab alipofariki, aliwaambia ighsilnaha thalathan au khamsa, mwosheni witri mara tatu au tano, au akthara min dhalika in raaitunna, au zaidi ya hapo mkiwa mnaona kuna haja. Bima'in wa sidrin, kwa maji na mkunazi, kwa maji na mkunazi. Waja'alna fil akhirati kafura au shay'an min kafur, na mwisho huko wekeni kidogo kafuri kwa ajili ya kupata harufu nzuri. Waswahili wanaita kafur maiti, eh? Kafur maiti sijui kitu kama hivyo, ndio hiyo hiyo kafur. Maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, bima'in wa sidrin, mwosheni kwa maji na mkunazi. Inawezekana ni maji yaliyochanganyika mkunazi kidogo, lakini bado yana sifa ya maji. Lakini nukta muhimu ya kuzingatia, ikiwa kile kilichochanganyika kimeaghilibu yale maji mpaka yakabadilishwa jina yakawa ni maji ya mkunazi tena, hapo yatakuwa na matumizi tofauti. Almasala alkhamisa, masala ya tano, tunahitimisha na haya kwa leo. Hapana, ya tano na ya sita, ili tumalize huu mlango wa kwanza, twende mlango wa pili kwenye tahara. Tutaangalia muda. Masala ya tano, hukmu alma'i almustamal fi tahara, hukumu ya maji yaliyotumika kwenye kujitahirisha. Yaani mtu kajitahirisha yakabaki maji, hayo maji yaliyobaki hukumu yake nini? Qala alma'u almusta'malu fi tahara, maji yaliyotumika kwenye kujitahirisha. Kalma'i almunfasil an a'dha'i almutawaddi walmughtasil, kana maji yaliyotiririka kutoka kwenye viungo vya mtawadhaji au mwenye kuoga. Maji hayo je, ni safi? Yaani mara nyingine tunatawadha labda maji yako kwenye ndoo, unaosha mikono kando, alafu unachota pale, ina maana kuna maji pia yatarudi, wa hakadha. Je, hayo maji ni safi? Anasema maji hayo tahirun mutahhirun lighairihi ala sahihi, ni masafi na yanatumika pia kujisafishia kwa kauli sahihi. Yarfa'u alhadatha wa yuzilu an-najas, yanaondoa hadathi na anasafisha uchafu. Madama annahu lam yataghayyar minhu ahadu al-awsaf ath-thalatha, madamu hayajabadilika moja katika sifa zake tatu: harufu, ladha, rangi. Wa dalilu taharatihi, na dalili kwamba hayo maji ni masafi, anna nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wasallam kana idha tawaddaa kadu yaqtatiluna ala wudu'ihi. Bwana Mtume alayhi salatu wasallam alikuwa anapotawadha, masahaba wanakaribia kupigana kwa kugombania kile kinachobaki kwenye udhu wake, na walikuwa wanatumia kujitahirishia na wao. Waliannahu sallallahu alayhi wa alihi wasallam sabba ala Jabir min wudu'ihi idh kana maridan, alimwagia maji Jabir yaliyobaki kwenye udhu wake alayhi salatu wassalam alipokuwa mgonjwa. Walau kana najisan lam yajuz fi'lu dhalik, na lau ingelikuwa maji baki ni najisi isingefaa kufanya hivyo. ولأن النبي صلى الله عليه وآله وسلم وأصحابه ونساءه كانوا يتوضؤون في الأقداح والأتوار، na kwa sababu Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, masahaba zake kadhalika, wakeze kadhalika, walikuwa wanatawadha kwenye vyombo na mabakuli, mabeseni, yani kwenye majagi na mabeseni. Al-aqdah vyombo, mabakuli mfano, walatwar na majagi mfano wake. Wayaktasiluna fil jifan, na walikuwa wanaoga kwenye mabeseni. Wamithlu hadha la yaslamu min rashashin yaqa fil ma'i min almustamal, na mtu akitumia maji kwenye matumizi haya ni lazima kuna maji yatakayorudi kutoka kwenye mwili wake, tofauti na yule aliyefungua shawa, maana akishashuka ndio imeshuka hayo. Lakini yule ambaye anachota anajimwagia hivi, kuna maji lazima yatarudi, na hayo maji ni safi, hayachafui yale yaliyomo mle yakichanganyika. Waliqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam li Abi Huraira wa kana junuban, Lakini pia kwa maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam alipomwambia Abu Huraira, na alikuwa na janaba, innal mu'mina la yanjusu, mu'mini si mchafu. Wa idha kana kadhalika, ikiwa hivyo ndivyo, fa innal maa la yafqudu tahuriyatahu limujarrad mumassatihi lahu, maji hayawezi kuchafuka kwa kuwa tu eti yamegusana na mwili wa Muislamu, amna. Na kwa nukta hii tunaelewa tabu ambazo watu walikuwa wanajipa hapo awali, na huenda baadhi wanajipa mpaka hivi sasa.
Hewa sana.
Mtu anapokwenda labda kuoga mara nyingi inakuwa janaba. Yaani wewe na ndoo social distance zinawahusu. Ndoo inakaa kule mita 3 kama hiyo bafu ina nafasi.
Alafu
Inakaa juu pia, inawekewa tofali, inawekewa mimbar. Kwa hiyo mtu anachukua na kata kule pap, anakuja anajimwagia. Yeye ni maji asirudi kule. Hizi tabu zote za nini jamani? Bwana Mtume alayhi salatu wasallam alikuwa anaoga na mke wake kwenye beseni moja na wana janaba, wanamwagiana maji, wanagombania maji kwenye beseni. Sasa wazee sijui fiqh walitoa wapi? Lakini ni dhana ambazo zilikuwepo, ndio maana fiqh inachukua umuhimu ili mtu afanye mambo yake ala basira, kwa uono, kwa maarifa, kadhalika kwa ujuzi. Masala ya sita, naomba haya tuyaanze nayo insha Allah taala kwenye majlisi ijayo, asarul adamiyina wa bahimatil an'am, mabaki ya maji yaliyonywiwa na mwanadamu na wanyama kadhalika. Paka kanywa maji, si mbuzi kanywa maji, yale yaliyobaki unaweza kutawadhia. Hapo tutaanza insha Allah taala kwenye majlisi ijayo. Natoa muhtasari wa kile ambacho tumekisoma leo, kisha baadaye mtanijibu maswali mawili matatu ili tuweze kuhitimisha insha Allah. Na kwenye kujibu alhamdulillah una khiari, yani tutatoa swali alafu anataka kujibu anajibu. Lakini nyote pia mkinyamaza kwamba hilo rahisi tunalijua alihitaji jibu, tunasonga mbele. Tayib. Tumezungumza maana ya kujitahirisha na kwamba ni kuondoa hadathi na kuondoa uchafu. Na hadathi zimegawanyika sehemu mbili, hadathi ndogo na hadathi kubwa. Hadathi ndogo na hadathi kubwa. Hadathi ndogo ni ile ambayo inawajibisha kutawadha, hadathi kubwa ni ile ambayo inawajibisha kuoga. Lakini akikosekana maji ya kuoga kwenye hadathi kubwa au kutawadha kwenye hadathi ndogo, unaruhusiwa kutumia mchanga. Kadhalika uchafu alkhabath uko aina tatu. Kuna aina ya uchafu ambao unasafishwa kwa kuoshwa, kuna uchafu ambao unasafishwa kwa kunyunyiziwa maji, kuna uchafu ambao unasafishwa kwa kupanguswa. Ni maji gani ambayo tunaweza kuyatumia kwenye kujitahirisha? Ni maji ambayo yana sifa mbili, yenyewe ni masafi, yanaweza kutumika kujisafishia, ambayo yanaitwa at-tahur. Na haya ni maji ambayo yamebaki kwenye asili ya maumbile yake, mfano wa maji ya baharini, maji ya chumvi, maji ya ziwani, maji ya mitoni na mfano wake. Na haifai kujitaharishia na kimiminika chochote tofauti na maji, kama vile petroli, juisi, maziwa na mfano wake, kwa sababu Allah Azza wa Jalla alipoeleza kwamba tutumie maji, akatueleza pia tunapokosa maji mbadala ni nini? Falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba. Kadhalika tukaelezana kuhusiana na maji yanapochanganyika na najisi. Tukaeleza kwamba maji yanapochanganyika na najisi, bimaana najisi inapoingia kwenye maji ikabadilisha moja kati ya sifa zake tatu ambazo ni harufu au rangi au ladha. Najisi inapochanganyika na maji ikabadilisha moja kati ya sifa zake tatu, Basi maji hayo nayo pia ni machafu, hayafai kutumia kwenye kujitaharishia. Lakini najisi inapochanganyika au inapoingia kwenye maji alafu isibadilishe chochote katika hizo sifa tatu, najisi imeingia kwenye maji, haijabadilisha rangi, harufu wala ladha. Je, maji hayo ni safi au ni machafu? Yakiwa ni mengi, na mengi ni yale yanaanza kullataini na kuendelea, hayachafuki, yanabaki kuwa ni safi na unaweza kujisafishia. Lakini yakiwa kidogo yanachafuka, maana yake huwezi kujisafishia. Tunaelewana? Hii inairudia tena. Maji yanapochanganyika na uchafu, kwa lugha ya kitaalamu najisi, yakabadilisha moja kati ya sifa zake tatu, hayo maji ni machafu, sio ya kujisafishia. Lakini najisi inapoingia kwenye maji alafu isibadilishe chochote katika sifa tatu za maji zinazoangaliwa kwenye usafi, harufu, rangi na ladha, hayo maji yakiwa mengi yatakuwa bado ni masafi na yatafaa kujitahirishia. Yakiwa ni machache yanapoteza huo usafi na hayafai kujitahirishia. Na maji mengi yanaanza kullataini na kuendelea, machache ni chini ya kullataini na kushuka. Maji yanapochanganyika na kitu ambacho ni safi, mfano wa majani, sabuni na vitu mfano wa hivyo, hayo maji yanakuwa ni maji safi maadamu tu kile kilichochanganyika na hayo maji hakijazidi maji kiasi ya kwamba yakapoteza jina la kuitwa maji. Kadhalika tunamalizia na maji yaliyotumika kwenye kujitahirishia, yaliyodondoka wakati mtu anatawadha mfano, au hata anaoga, yakawa bado yamebaki katika sifa yake ya maji. Maji hayo ni masafi, yanafaa kujitahirishia madamu haijabadilika moja katika sifa zake tatu, rangi yake, harufu yake au ladha yake. Leo tukomee hapa. Baada ya adhana insha Allah taala tutaulizana mawili matatu katika kuendelea kukithibitisha zaidi hiki ambacho tumekisoma. Hadha wallahu taala a'lam wa ala wa ahkam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.